Huduma hii. Umesikia mengi Joseph au Baba Johnson katika huduma hii, lakini kuna roho inakufanya usiamini. Ukiamini utakuwa umeponywa. Mwangalie jirani yako, au mwangalie tu, usimwonee aibu, hata kama ni mara ya kwanza kukutana naye. Umeisoma hiyo? Muulize, umeielewa? Amen. Tulia. Iko hivi, yaani Kristo amesema naye. Mimi niliponiambia maneno leo nilisikia kutetemeka ndani. Nikamwambia huyu ni Mungu mwenyewe anasema na sisi kwamba tunaona, tunasikia, lakini bado watu hawataki kuamini kwamba hichi kinachofanyika hapa ni kweli kabisa. Ni Mungu mwenyewe anasema. Sasa kumbe ukisikia na kuamini utafunguliwa na kupona. Kuna mtu mmoja, nifike mbali, naomba unisamehe. Mtu mmoja alikuja tukafanya naye huduma hiyo, alikuwa anakuja akasikia, akahudumiwa, akafunguliwa. Aliona mtu amekuja ameleta, siku hiyo ilikuwa kituko, tuliletewa mtu kama mti, unanielewa? Mtu anyoki, yani hawezi kujikunja, amesimama hivi. Kwa hiyo anatakiwa aombewe, afu aongee. Kijana ameweza form 6 wa kiume, haongei yuko. Kwa hiyo unaambiwa mtumishi umuombee. Mimi nikamwambia mlazeni hapa kwenye mkeka kama gogo. Tukaanza kufundisha neno, nafundisha neno, sijui kama nilifika hata kwenye kuombea, alistuka pale juu chini, akazuka kama katoka shimoni. Nikamuuliza huyo hapo nani? Akasema baba yake. Huyo hapo nani? Mama yake. Akasema chukueni mtu wenu. Piga makofi kwa Yesu. Sio kilichofuata sasa, mmoja kati waliokuwa pale akasema hivi, inawezekana tunaweza tukawa tumekaa na Bwana Yesu, tunaishi na Bwana Yesu, lakini hatujui, ila siku atakapoondoka tutagundua tulikuwa na Yesu mahali hapa. Mimi sio Yesu, ila Yesu yuko ndani yangu. Dada zangu wamesema pale na mama zangu wamepita makanisa mbalimbali, wamekutana mambo mengi, lakini kuna kitu wamepokea hapa, wameondoka nacho. Wale siku nyingine inaweza isifike hata mwakani, watapaki pale vitu vyao ambavyo Mungu amewabariki. Mama, vyote ulivyoibiwa tulimwambia Subiana vitapike hapa, alitapika. Hakutapika? Alitapika. Na ni Biblia inasema. Ngoja tuangalie kitabu cha Ayubu sura ya 20 kama sikosei, na mstari wa 15. Bwana Yesu nisaidie iwe hivyo. Sura ya 20 kitabu cha Ayubu mstari wa 15. Imeandikwa hivi: amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Sijaandika mimi hii Biblia. Kwa hiyo haijalishi dada Skola au dada Paulina ameteseka kwa muda gani, ameibiwa uchumi wao kwa muda gani, ameibiwa kwa muda gani, Yesu Kristo anasema kwa mara moja atarejesha vyote. Fikiria mtu alikuwa anauza dhahabu. Fikiria mtu alikuwa anauza samaki kwa mamilioni ya pesa. Akaishiwa, akaanza kuuza vimtumba, shilingi 1000 akipata labda kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Yesu amemfungua ile Ijumaa, Ijumaa. Wote wamewekwa huru kweli kweli. Sasa nakupa tahadhari. Kufunguliwa na kuponywa safi, kazi kutunza ule uponyaji. Mimi imenisaidia kitu kimoja. Jaza neno la Mungu kila leo la kweli bila kughoshiwa. Yesu akikwambia funga, funga. Kesha, kesha. Fanya hivi, fanya. Soma neno lake kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo kila leo. Usichoke kusoma neno la Mungu. Utamwona Bwana. Mimi ilinipa shida kidogo kwa mke wangu, alikuwa anashangaa akifanya kile kipindi nilichoanzisha cha kukesha cha radio, nilikuwa na kesha siku 7. Utaona saa ngapi? Alafu hapo nyumbani kirudi siku nimepumzika hivi nakuta usingizi, naamka nafanya maombi usiku. Wewe ulali? Unajua tena kimama, unajua baba arudi tupumzike tulale usingizi, nakuta mimi nakurupuka katikati ya kitanda, nimetoka, nimechukua Biblia naanza kusoma. Wewe chizi, mbona upumziki? Alafu kabla hatujafanya mimi na yeye alimwambia Mungu, nataka mume mtumishi. Cheka tu dada zangu.
Alimwambia Mungu unataka nini? Mume mtumishi. Sasa mtumishi ndio huyo. Sisi watumishi wa Bwana Yesu Kristo tuko busy sana. Sana, kila saa. Ndugu yangu tulipoingia kwenye mambo ya redio nikamwambia usipofunga simu yako nyakati fulani utakufa. Huyu hapa Juli. Nikamwambia kama hujui utakufa. Kwa hiyo sasa hivi hapa hebu nyanyuka Juli. Onyesha mkono wako hivi juu wa kushoto wa pete. Jamani, pete inavaliwaga hapo? Unafikiri kwa nini? Amekonda kweli kweli, kipete imekataa kwa mahali pake. Hizo ni pilika. Hizo ni pilika pilika za kukwenda, kurudi, kukesha, kutokulala, kufunga, huyo. Mimi niko pale pale kwa kawaida. Haleluya. Kama mchungaji wako ana kitambi, jiulize mara mbili, anashaka akikuombea au anakoroma wewe. Mimi kama Yesu angekuwa kibonge ile msalaba ungenishinda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Iko gharama. Kuna watu walijidanganya na mapambio fulani kwamba ukiokoka unapokwenda nini ukiokoka? Tambarare. It's not tambarare. Si kweli. Wokovu ni ngumu sana. Ni kwamba umeshatangaza vita na adui. Ndugu zangu, haijalishi mnaishi mbali kiwango gani, lakini mimi niko tayari kusaidia kama mnaweza kuja angalau hata kwa mwezi mara moja, juu ya nauli yenu Bwana atawezesha mfike. Hizo siku zingine endelee kukaa na mwambamba na nini, Mungu akiwaambia endelee, sababu umetoka mbali. Lakini ukiona unaweza kila Jumapili kuja, bado una uhakika wa kurudishwa bila shida. Sio kwa hela zangu. Yesu ndio ameweka fedha. Imeandikwa katika Hagai 2:8, fedha na dhahabu ni mali yangu. Baba ndio alisema, sio mimi, Yesu Kristo. Asante. Kuna mtu ana ushuhuda mwingine kabla mtujampisha mtumishi asema na ya kwake? Kuna mtu? Karibu.
Labda mchungaji, naomba ninyooshe neno.
Karibu.
Sisi mchungaji na rafiki yangu Scholastica, yani wakati wowote tukihitajika, wewe gonga simu. Hata kama unafanya mikutano ya nje, sisi kwenye mikutano huwa tunaimba sana, kwa hiyo tuna uzoefu sana na kuimba. Yaani muda wote tunapohitajika, na wakati mwingine hata sisi tunapopata nauli tunakupigia simu kwamba kesho tunakuja kuabudu kanisani. Yaani maana mtu anayekufaa ni mtu wa kumshika mara mbili. Sio watu wanafanana sura, yaani wanafaana katika matatizo. Kwa hiyo sisi tufanye ni watoto wako.
Amen.
Yaani kuanzia leo tufanye sisi ni watoto wako hapa nyumbani.
Amena. Mwabeta gete gete, mwabeta kurumba. Asante. Walikuwa wanasema ni arigato. Haya, karibu sana dada Dorcas. Huyu anatoka, atasema nena kutoka mbali. Haleluya. Haleluya. Tumeshaona hapa hapa toshi. Tubomoe ukuta baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Dorcas, natokea Yombo Vituka. Mara ya kwanza nilikuwa naabudu kwa Katunzi. Nilipofungua redio Upendo nikamsikia mchungaji na nikaja hapa. Kwa kweli mzingatie watu wa hapa. Hapa kuna uwepo wa Mungu haswa. Na ukizingatia neno kweli utapokea kweli. Mimi mwenyewe nilizingatia neno, ndio maana leo natoa ushuhuda kweli. Ile Isaya nimeisoma yote. Nikaja nikarudia mara ya pili tena na nimeisoma yote. Kitu nilichokiona ilikuwa siku ya Jumanne. Nimelala usiku. Nikaota niko na mchungaji. Mchungaji ananiambiaje? Wewe, kwa nini unaomba? Kwa nini usiwe na nguvu? Baadaye nikaja nikaona naletewa mtu, naambiwa muombe huyu mtu. Kweli nikaombea yule mtu, yule mtu kweli alifunguliwa. Kiajabu ndo hapo. Cha pili, siku ya Jumatano nilikuwa nimelala usiku. Nimetoka kuomba kama kawaida kwenye mida saa 6. Nikawa kuna ndoto, nikawa naona kuna watu wananikataa. Kila nikienda hivi wananikataa. Kila nikisogelea wale watu wanaondoka. Sijajielewa ni nini mpaka sasa hivi. Ninamshukuru Mungu hapa mpaka nilipo sasa hivi kweli ananipigania. Japokuwa huko nyuma nimetoka kwenye mazito, lakini Mungu wangu najua atazidi kunipigania.
Amen. Amina.
Haleluya. Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo anaendelea kutenda. Karibu. Kuna mwingine anataka kutoa. Karibu. Karibu.
Jamani, mimi karibu kila Jumapili natoa ushuhuda kwa sababu ninaamini kile alichofundisha mama mchungaji Vitang'oka kimoja baada ya kimoja.
Na ndio anasonga mbele.
Amesema hata dada Paulina, kupona kimoja kimoja kitatoka hadi hatimaye nitafunguliwa totally and completely. Naitwa Flora Kasumba, natokea Iringa, lakini kwa muda wa miaka kadhaa nimekuwa hapa Dar es Salaam kwa sababu nina fanya masomo ya shahada ya udaktari katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sio udaktari wa kutibu, ila ninafanya ile degree ya tatu. Sawa. Sasa niseme mambo ambayo nimekumbushwa, nimefikiri niyaseme. Moja ni kwamba jamani, mimi nina miaka 56 na haya mambo ya kucheza muziki sikuwemo, nilikuwa sipendi. Nilikuwa sipendi kucheza muziki. Ninajua kucheza dansi. Kwenye shule za sekondari zamani kulikuwa na dansi, lakini mimi nilikuwa sipendi. Yaani kwanza nachoka. Yaani nilikuwa sitaki kabisa. Hata sasa hivi kwenye makanisa ambayo nilikuwa naabudu KKT, kuna yale mapambio kuimba imba. Mimi yani nilikuwa yani simo, yani naona tabu. Mimi napenda zile nyimbo zile za kitabuni za zile za KKT zile ndio zangu zile. Sawa. Sasa nilipoanza kusikiliza vipindi vya Jumanne ambavyo mtumishi amekuwa akiendesha tangu mwaka jana mwezi wa 5, yani somehow nimebadilika kabisa, najisikia mwepesi, ninacheza. Kuna siku naweza nikaamua, ila saa 6 wanafungulia, wakishaanza saa 6 mimi huyo niko chumbani kwangu, si niko peke yangu, nafungua redio, haya nacheza tu usiku mpaka wanapomaliza. Mimi nacheza, wakisema kuomba naangalia, nacheza, sichoki.
Amina. Amina.
Naamini kabisa kwamba mimi nimefunguliwa kupitia huduma hii. Kama ni mizigo fulani nilikuwa nimebeba, yani wepesi. Ndio maana hata kucheza mi sioni tabu kucheza na sioni aibu, nacheza, lakini nacheza nyimbo hizi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Lakini sichezi. Kuna waimbaji hapa, mimi hata wimbo huwa sitaji jina la mwimbaji wote wa huko nje. Sichezi wala sitingishiki, lakini nyimbo ambazo za hapa home, yani nacheza, najisikia. Halafu niseme kabisa, juzi walipokuja kina dada hawa kina dada walikuja mimi maana niliwahi kufika. Ulipigwa wimbo wa ulianza wa dada Paulina. Nilikuwa nimejilaza hapa, lakini kwa nimelala sisikii kutingisha kiungo chochote, nimelala tu. Baadaye nikaamka nikakaa hapa, ukaja ukapigwa ule wa Kisukuma basi, lakini sikuwa nashituka. Sasa baadaye ule baada ya ule dada mlipofunguliwa sasa, zile nyimbo si zikapigwa hapa, tukasema tukaanza kucheza ule wa Kisukuma, yani mdundo ulikuwa tofauti kabisa kabisa kabisa, kwa maana kwamba yani mimi naamini kwamba hizo nyimbo zenu kweli zimepona kikweli, maana zimekuja hapa kwenye tiba, hapa ni hospitali.
Amen. Amen.
Haya, hilo ni moja, nimemaliza la mambo ya muziki. Sawa, ndio maana nacheza. Kwa hiyo vijana msishangae, na miaka 56 lakini napenda kucheza, najisikia vizuri sana nikicheza. Sawa. Jambo jingine, siku ya tarehe 16 nimeota ndoto usiku. Na sijui ndio siku ya redio au vipi, lakini nimeota ndoto mchungaji Alista anasema, anazungumza anasema hivi, kwa mfano wewe Flora, naitwa Flora, mistari hii mimi nikisema Mathayo 15:13, wewe unasema Mathayo 15:17. Unakosea. Sawa, si maana yake nini? Alikuwa ananiambia ila mimi sirudi yale anayosema, anasema nasema mengine. Sasa nikasemaje? Nimekosea. Nikasema basi itabidi nimfuate mchungaji, nimwambie mchungaji, popote utakaponiona natoa muhadhara, popote ninapozungumza nahubiri, ninafanya nini, ukiniona nimekosea, nimesema mstari sio, naomba uniambie, hata kama ni wapi, nyosha mkono niambie hapo sio mstari huo. Kwa hiyo hiyo ndio sijui maana yake ilikuwa nini, lakini ananiambia sema Mathayo 15:13, mimi nasema Mathayo 15:17. Haya, hilo moja. La pili. Sasa la mwisho ni kwamba siku ya Ijumaa nilipokuja, kawaida mimi huwa nakaa pale nyuma, lakini Ijumaa nilikuja kukaa hapa mbele, nikakaa hapa wakati wa ibada, na ilifika wakati alikuja mchungaji hapa akamwambia mwinjilisti Juli asome mstari ya Matendo sura ya pili mstari wa pili nafikiri. Pale ambapo wale wa mitume waliwekewa na wajiwa na nani na miale ya moto kila mtu kichwani. Kwa hiyo akamwelekeza akasoma. Aliposoma Juli alikuwa amesimama Hapo mchungaji alikuwa hapa mbele akasoma Juli, alipomaliza yeye mchungaji akasema hivi, kila mmoja apokee kwa kitu kama hicho. Sasa alipopiga hatua hivi, nguvu iliyonijia mimi siwezi kueleza. Kama ingekuwa na rangi ningeichora, lakini ilikuwa ile aliyofanya hivi tap, yani nguvu ile siwezi kuieleza ilikuwa nguvu ya namna gani nilikuta nikiwa hapa. Na nikasema sasa nitaanguka hapa. Tukawa tunaambiwa tuseme nini? Karibu Roho Mtakatifu. Sasa mimi sikuwa naweza kusema karibu Roho Mtakatifu, sikuweza kusema karibu Roho Mtakatifu, karibu, lakini ile nguvu ilikuwa ni nzito sana, nilikuwa najitahidi nisianguke. Basi ni hilo. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Moja moja baada ya jingine. Chomo chomo.
Amen. Amen.
Haleluya, asante sana dada na mama Flora kwa kile ambacho umeshuhudia. Huyo ni Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa taarifa yako, unapokosea kusoma mstari, kwa mfano kama nilivyokuwa naeleza, sio akili yako, adui anakuwa ametupa pembeni hiyo. Kwa hiyo haitafanya ulichokusudia. Kama ilikuwa inasema kupiga, haitapiga. Neno la Mungu lilo, si ndio? Biblia imeandikwa katika Yeremia 1:12. Akasema, umeona vema kwa kuwa ninaangalia neno langu nipate kulitimiza. Sasa neno ukilitamka tofauti halitatimiza kile ambacho unataka wewe. Litatimiza kile ambacho umelitamkia. Kwa sababu ukisema kama alivyozungumza pale mistari kadhaa iko hivyo hivyo. Kwa hiyo naomba kama alivyosema kweli, jitahidi kuto kusoma mistari kinyume na kile kilichoandikwa pale. Kadi sisi tumefika hapa kwa sababu neema ya Mungu kwamba tumeweza kukariri mistari kadhaa kichwani. Mimi nilipokuwa nasoma, tulipokuwa shule ya msingi kule, tulikuwa tuna Sunday school KKT, tunafanya mazoezi ya kusoma kukariri mistari ya moyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naweza kukariri mistari miwili, mitatu, minne, mitano, sura kadhaa zinakaa kichwani. Kwa hiyo imenisaidia mpaka leo, imekuwa ni faida niliyotoka nayo, imenisaidia sana. Kwa hiyo ukiweza kukariri mistari mingi ya Kristo ndani yako na ukaiishi, yani kuifanyia kazi, utaona matokeo yake. Ndio maana nilikuwa nasoma hapa kwa mfano mimi Alista, hakuna mahali imeandikwa jina langu humo, lakini naweka jina langu. Napotamka ninafanya hivi na Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulikwenda siku moja tulikuwa pale pale nyumbani sebuleni. Mama mmoja alikuja, alikuwa ni mchawi. Nikamwambia soma Zaburi ya 51. Akusoma mistari miwili. Aliganda pale chini. Hakuweza kunyanyuka mpaka alikuja siku saa 7 mchana akatoka siku saa 12 jioni. Ile toba tu. Tukaenda siku moja na mtumishi, kama siku sasa tulikuwa sijaenda Kivule. Tumeenda kule, nikamwambia wapendwa, tusome hii Zaburi ya 51 leo. Sasa sio kila siku inatokea. Tusome, nasoma hivi nakuta watu wameshaanguka chini. Nasema kwenye toba tu wameanguka. Neno la Mungu lina nguvu yake yenyewe, linafanya kazi kwa utaratibu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mwingine alikuwa anasema anataka kutoa ushuhuda, sijui. Kabla hajasema mtumishi atakuwa wa mwisho. Amesema atakuwa wa mwisho. Kuna mwingine shuhuda ambayo kitu amesema karibu. Karibu dada, huyu amesema shuhuda yake. Karibu dada kutoka kule. Njoo karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, nimejaribu nizuie lakini nimeshindwa. Nilipokuwa nataka kutoka sababu nipo kazini, naona hata muda wenyewe umeenda. Ila nilikuwa naomba niwashirikishe maombi. Kwa kweli nina mambo napitia nayo magumu. Na mwaka huu wa tatu niko hapa Dar, lakini nafika mahali hadi mama anapiga simu ananiambia, mwanangu, niko kwenye hali ngumu, nitumie chochote, nashindwa hata kutuma. Sababu nakuta kila mwezi unaisha, saa ingine unaambiwa kuna hili, kuna hili, kuna hili, kiasi kwamba mimi mwenyewe ukiniangalia mwaka wa tatu nipo Dar, lakini hali hairidhishi kama nipo Dar mwaka wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi nilikuwepo huko Gongo la Mboto nimefanya kazi, lakini nako niliondoka nipo nipo hivyo hivyo. Nikaa Kariakoo kule, mshahara ulikuwa mkubwa, lakini pamoja na mshahara mkubwa ila niliondoka nipo. Nikaa miaka miwili pale. Nikaondoka kama nilivyo. Ninachofanya hamna, lakini kwa chukua mshahara zaidi ya 70,000 kazi ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nilipo muda wote natakiwa nirudi Iringa, lakini mpaka sasa nimekaa nategemea nimalizie huu mwezi nipate nauli. Nimwambia Mungu sasa nimechoka, moto nirudi tu kijijini, lakini naenda kijijini sielewi naenda kuwaje, itakuwaje sijui.
Kwa sababu sasa ifika mahali kama kazi yaani nimechoka, sababu naona nafanya sioni fanikio, nafanya huoni kitu. Sasa unafika mahali unakata tamaa, tamani hata nikaingie shambani. Lakini hata hivyo hivyo kwa neema ya Mungu kwamba Mungu anisaidie, nitegemea tarehe 1 nipate hela nirudi nyumbani. Kwa hiyo nitayopata ni nauli yangu nipate gari tu. Ila naomba maombi, wewe utaniombea, najua Mungu atakupa jibu. Kwa sababu Ijumaa nitakuwepo, naamini Mungu atakuwa amekupa jibu. Kila utakachopewa na Mungu nishirikishe, tusiogope. Amen.
Haleluya. Amesikika huyo ndugu yetu kutoka Iringa, amesema haina mapito unayopita. Yesu alimaliza pale Calvary, alimaliza pale msalabani. Natangaza leo inaweza ikawa siku yako ya mwisho ya shida zako, sio kwa nguvu zako, ila kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana ulikuwa unazungushwa, ukitaka kwenda huko unaambiwa usiende, ukitaka huko usiende, lakini leo akakwambia njoo hapa. Mimi nasema imekwisha. Si kama ndio alikuwa anazungumza pale, sijui mimi ilikuwa nini, sijui nini. Mimi nilishafunguliwa, hakuna shida tena.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Mimi namshukuru Bwana Yesu. Ile Jumapili tulivyotoka hapa tukawa tumefanyiwa maombi yale, au kama tunavyoongozwa na mtumishi Alista. Mimi ni kama kijana wake au yani mtoto wake au mdogo wake ya, lakini napendelea kumuita baba. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile Jumatatu nikaamka, kabla ya kwenda ofisini nikaambiwa funga. Nikasema hamna chochote hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasikia kabisa naambiwa funga, lakini kuna ambacho kinaniambia usifunge. Amina. Nikapita pale nyumbani nikanywa chai, mimi nikaelekea kwenye kazi zangu. Amina. Ile Jumanne nikiwa na mama mtumishi pale ndani, ile asubuhi ile nikaambiwa funga. Yaani kabla sijaondoka nasikia tena funga. Nikataka kupingana, nikafika pale dadangu Lina pale akaniambia, kaka leo hunywi chai? Naona nikiangalia kuna chapati, kuna nini. Vingi tu vinakuwepo. Amina. Sasa nikasema huyu anacho huyu vipi leo? Mbona hajawahi kuniambia kunywa chai? Yaani wala hajawahi kuniambia kaka kunywa chai, hapana. Amina. Kwamba mimi nilikuwa napingana na Roho Mtakatifu, tuseme. Ni Roho Mtakatifu anakuwa anasema. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ni mawazo yangu lakini sijui. Haya, kwamba ile Jumanne nikamshukuru Mungu nikapiga mpaka jana Jumamosi. Na ikiangalia mazingira ambayo unayapita, yani kila siku, yani katika wiki unakuta, yani katika ile wiki unaweza kukuta mimi naenda mjini yote au siku tatu. Na kule ninakopita kuna kila aina ya nini? Chakula. Amina. Lakini nilikuwa namshukuru Bwana Yesu kwamba aliniwezesha nikafunga zile siku ngapi? Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Na katikati ya kufunga hapo nilioteshwa ndoto moja kwamba niliona watu wa Kibaha, lakini niliona udada tu hapa kwamba walikuwa wamevaa sare na walikuwa yani wako na bidii sana ya kuja kanisani. Amina. Pia namshukuru Mungu ile Ijumaa pia na mimi alinipigiza pale, najua yangu yote yaliisha. Amen. Amen. Namshukuru sana Bwana Yesu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mama Ita, hujazungumza ushuhuda wako ofisini kwako. Una uhifadhi ule? Mke wangu huyo naye anataka atoe ushuhuda uliomtokea kwenye ofisi yake. Mimi alinishuhudia, alafu sikuenda kumsaidia. Pambana mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimesahau alafu sijui kwa nini. Ilikuwa ni wiki iliyopita, kuna ndugu mmoja alikuwa ameenda Kibaha huko kupima macho na sijui nikasema ni nini, lakini mimi mwenyewe ndio nilimuongoza nikamwambia kama unafikiri kwamba hapa kwangu gharama, nenda pale mkoa, lakini uwe makini, mwambie yule mtu kwamba ni mimi ndo nimekuagiza yule dokta, ili angalau uwe makini kumwangalia mama. Kwa hiyo walivyoenda kule wakawa wamerudi tena, wakasema hatujaweza kumwangalia, sijui ndo mlevi. Kwa hiyo akawa na complain, wakaona tena wafunge safari waje kwangu. Wakati alipokuja pale kumwangalia mamake, zewe nilivyokuwa na mwatendi, akawa amefurahi, akashangilia sana yule mama na yule mtoto wake.
Wakapiga vigelegele, yani kiasi kwamba kama wanataka kunilamba hivi. Lakini wakati huo yule dada akiwa amekaa pembeni, nikashangaa ametoa kitambaa fulani, alikuwa na kifuma, mfumo ambao mimi sijawahi kuuona. Kwa hiyo nikawa nimevutiwa nao sana. Nikakitoa, nikakiangalia, nikamwambia mimi nimekipenda, unaweza ukaniletea sample zingine naweza nikanunua. Bei gani? Akaniambia 70,000, 80, 90. By the way sijawahi kununua vitambaa vya kutandika kwa gharama hiyo. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa Jumatano, wakati mimi nimewahi kutoka pale saa 9 kamili, yeye kumbe ndo akawa ameingia. Sijajua kwa nini nilipishana naye. Lakini akawa amekuja na aina tofauti ya vitambaa. Kwa hiyo sikuwepo mimi. Akaviweka, akaingia ofisini kwangu moja kwa moja, akaweka kwenye meza ambayo yaani wagonjwa ndio wanatumika kukaa. Kwa hiyo akawa ameviweka hapo, akamwagiza yule kijana wangu kwamba kesho yake nimwambie kwamba nimependa nini, vya aina gani nivichukue. Na yeye anavyoeleza kwamba alikuwa hana hela, kwa hiyo alikuwa anaomba usiku ule kwamba mimi nivipende nivichukue hata kama nitampa kianzio fulani. Kesho yake mimi nimefika ofisini nikashangaa nimesahau ufunguo na yule nikawa nimemwagiza mjini. Nikapigia mtu aende nyumbani akachukua ufunguo kwa pikipiki, lakini ajabu pia akawa amechelewa sana. Kwa hiyo around saa 5 hivi nikajua kwamba hapa kuna kitu. Nikakaa pembeni nikaanza kuomba, nikemea. Baadaye yule dada akanipigia simu akiwa na jinani, unaona kazi ya mikono yangu Mungu amenikirimia sijui nini. Na wakati huo yeye haamini, hajaokoka. Pamoja kwamba mamake alikuwa ameokoka, yeye hajaokoka na ni binti pekee kwa mamake huyo. Kwa hiyo lakini akajaribu kwamba nafikiri kwamba kwa sababu anajua kwamba mimi ni mlokole na ni mama mchungaji, kwa hiyo anajaribu na yeye kuonesha anampenda huyu Yesu. Nikamwambia vipi, mimi sielewi. Akaniambia wewe uko wapi? Niko ofisini. Sasa hujaona? Nikamwambia okay, bahati mbaya niko nje, nimesahau funguo, labda nikiingia. Akaniambia viangalie, huenda ukavipenda. Nikamwambia nadhani tusubiri baada ya sikukuu. Akaniambia hapana bwana, unaweza ukapata ya sikukuu hii ukatandika Pasaka nini nini. Nikamwambia okay then, ngoja niingie. Akaniambia sawa, nasubiri kutoka kwako. Kwa hiyo baadaye kweli kidogo ufunguo ukaletwa, nikafungua, nikaingia moja kwa moja, nikaingia kule ofisini kwangu na umeme ukawa umekatika. Nikafunga pazia la kule chumbani kwangu kule ofisini. Nilipofunga ili nivione vile vitambaa, nikaanza kuvikagua na kulikuwa kuna utulivu tu. Sasa nikatoka, kitu kwanza nikasema nahitaji kufagia kwanza kabla sijaomba. Kwa kawaida huwaga naanza kuomba kabla sijafanya chochote, lakini nikasikia kwamba natakiwa kufagia takataka ambazo adui ameziweka humu. So nikaenda nikachukua ufagio kwa sababu yule sasa hayupo, kwa hiyo mimi mwenyewe ndio inabidi nifagie, nifanye usafi. Wakati naenda moja kwa moja nikaenda kwenye kile kiti ili nikifesi, na ghafla nikajikuta naangalia chini, nikakuta lundo la uharo hapo. Samahani kwa lugha mbaya. Na pembeni tena lundo jingine. Nikajisikia vibaya. Kwa nikatoka kule kinyume nyume, nikarudi nikaenda sehemu ya mapokezi nikakaa, afu nikafesi ile kule ofisini kwangu moja kwa moja. Afu nikacheka, nikamdharau shetani. Nikamfungulia Biblia, nikamwambia furahini katika Bwana, tena nasema furahini siku zote. Nikamwambia unanichekesha sana. Kwa hiyo unaweka kinyesi kwamba ofisi yangu inuke? Nikamwambia bado haijanuka. Kama umeshindwa katika ulimwengu wa roho, basi ndivyo hivyo unavyoonyesha jinsi gani umeshindwa. Nikamwambia Wafilipi 4:4 inatosha na wewe inakutosha. Alafu nikamcheka kweli kwa dharau, nijisikia kumdharau. Ukweli kwamba sikusikitika ajabu sana. Nijisikia tu mjinga sana shetani. Nikamwambia sio nafikiri kwamba mimi nitamuogopa au kwamba atakuwa amefanya kitu cha ajabu sana. Nikamwambia bahati mbaya sana sasa hivi nilionaye huyu, we ni nini? Nikamfungulia Isaya 40 ile mstari kadhaa pale, nikamwambia unajua mataifa ni kama tone la maji kwenye ndoo, ni kama kitu ambacho hakipo mbele za Yesu. Halafu na inasema kama mavumbi membamba kwenye mizani, ni kama haupo. So unachofanya chochote ni kama haujafanya bado, wewe ni mdogo sana mbele za Mungu. Alafu nikapiga simu sasa, nikamwambia nani, nikapiga simu kwa mume wangu, nikajua kabisa kwamba kwa sababu ndo tumepishana asubuhi, yeye ndo amelala. Nikajua kwamba Kweli kwamba akawa kweli hapatikani, lakini nilijaribu tu kuconfirm na kawaida kwamba anakuwa amezima simu amelala. Nikampigia msichana wangu amwamshe, nikamwambia mwite hivyo hivyo, mwambie kwamba huko ni hovyo. Maana katika maisha yangu ninachojua kwamba na watu wanaokuja kuombewa wanakutaka kinyesi nje ya mlango, kwamba hii ofisi watu wasivuke. Kwa hiyo sasa huyu ina maana kwamba kuna kibali. Kwanza kitu cha kwanza nilichoangalia, huyu ameingiaje? Kuna mlango, hawezi kuingia hivi hivi, si ndio eh? Na mara kwanza nikafikiria atakuwa yule kijana wangu, lakini sauti ikanijia sio. Nikamwambia ameingiaje huyu? Anawezaje? Alafu mbaya zaidi nikaangalia pembeni upande wa huku, hiki ndo kiti, upande wa huku karundika hapa na hapa pamechafuka. Alafu sasa wakati huo natamka maandiko, ndo ile harufu kukawa hakufai. Nikamwambia bado nakia hapa tanuka kwa jina la Yesu. Huku pembeni ndo mfereji wa mkojo umetiririka mpaka kwenye meza huko. Alafu juu kinyesi kingine kile cha kigumu sasa. Nikamwambia hebu mwambie kama anaweza kanipa mistari mingine. Hakurespond eh? Okay, nikamwambia asante Mungu kwamba unataka kuniambia nijiangalie mimi na nimwangalie nani? Kristo. Nimuone yeye na ukuu wake na wala nisimuone mtumishi. Sasa nikamwambia shetani subiri. Nikaanza kumpa moja baada ya nyingine, nikampa nyingine, nikampa nyingine, nikamsomea. Nilipomaliza nikamwambia hapa patanuka, ila pananukia. Nikamwambia malaika yafanyeni kazi kaskazini, kusini, kusanya. Alafu nikatakasa, nikachukua mchanga, nikaenda nikajaza, nikaondoa kile kinyesi, nikatoka nacho nje. Watu walishangaa sana. Na ile harufu ilifanya mainzi yote yajae pale. Kwa hiyo nikamwambia natupa na takataka zako na uovu wako kuzimu. Alafu nikachukua maji nikayatakasa, nikaweka sabuni za Omo na nani, nikaspray pale. Nikamwambia kwa hiyo hapa natakasa na hii hewa itakuwa inanukia eh. Alafu naanza tu ile kufuta. Kwanza mara ya kwanza nilimpigia yule dada. Nikamwambia njoo. Kwa hiyo yeye akawa amefurahi sana. Nikamwambia njoo. Akaniambia nije na ile begi, unajua nilikuja na begi. Nikamwambia njoo. Lini? Saa ngapi? Nikamwambia njoo hata sasa hivi. Nakuja sasa hivi. Kwa hiyo akawa amefurahi. Kwa hiyo shida yangu nikawa nasema ngoja aje nimuoneshe hii ili asije kaona kwamba naongea kitu tofauti. Lakini baadaye nani nikaambiwa yani kwamba nisubiri na wateja wangu, ina maana kwamba nawazuilia hapa. Nikamwambia shetani, hiki kinyesi naondoa na takataka zako na uovu wako na manuizo na dua na kila mipango yako nabatilisha kwa damu ya Yesu. Kusudi la Mungu lazima lisimame. Shauri la Bwana lasimama milele. Makusudi ya moyo wake vizazi hata vizazi. Kwa hiyo kila alichokusudia Mungu kitakuwa kama kilivyo. Kwa hiyo nikaanza kufuta. Ile naanza kufuta tu fia, wateja wakaingia. Yaani hata sijafika mlangoni kwenye ile ofisi, sijafika hata mapokezi, sijatoka hata kule, wateja wanaanza. Nikamwambia subiri kidogo. Niko peke yangu leo. Kwa hiyo nikaanza kudeki, nikadeki, nikamaliza. Wacha nikwambie. Yule dada alipofika akanikuta nimeshamhudumia yule wa kwanza, nimemaliza, nikamwita, nikamweka tu vizuri. Nikamwambia nitakwambia kitu ambacho hujawahi kusikia lakini pole. Nisikize tu. Nikamwambia nilipenda vitambaa, nilikuita nitaka nichukue, lakini imekuwa hivi. Na yeye kule alivyoangalia, unajua mkojo hata kama kumekauka ile alama inakuwa vile vile. Na yeye akajisikia kusisimka, alafu ni mtu wa kimya fulani na mume wake ameshaachana naye, anasumbuka na majini mahaba. Mimi ninachomuona ana mizigo na mojawapo na ni jini mahaba. Kwa hiyo akasisimka, akajisikia kama vile pale pote pananuka tena harufu na nini. Nikamwambia hapa hapanuki, pameshanukia wewe. Kwa hiyo nikamnunulia na chipsi, nikamnunulia na nini, kwa sababu alilalamika hapo sina hata hela. Yaani hapa nilikuwa na 1000 tu nimepanda daladala, kwa hiyo na 400 ya kurudia. Nikamnunulia na chips, nikamwambia ukweli kwamba ningetamani kukupa, lakini mimi najua issue za watu zilivyo. Huenda ikawa huna shida, lakini shetani asitumie huu mlango. Kwa hiyo sitakupa hata shilingi. Nikamnunulia na mifuko, nikamjazia, nikamnunulia na chipsi na mishikaki, nikamnunulia na maji na nini na kila kitu. Akaambia ngoja nikalie nyumbani. Kwa hiyo tukafurahishana hapa, nikamwambia wacha nimuulize Mungu. Yeye mwenyewe pia aliogopa sana. Akasema hao watakuwa yule kijana, hao watakuwa ni nani? Kwa nini amefanya hivi? Kwa nini hivi? Aliogopa sana. Nikamwambia lakini mimi nitamuuliza Mungu, nitamshirikisha na mume wangu. Kikuwa na shida yote nitakwambia. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuondoka, wacha nikwambie, walitiririka watu. Yaani mpaka ile naondoka niliingiza almost 2 times, mara mbili ya kawaida yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kunikumbusha, mimi nilikuwa nimesahau. Haleluya.
Makofi kwa Bwana Yesu Kristo anayetenda mambo makuu kuliko tunayoomba au kuwaza. Amen.
Mamlaka, onekana kwa ajili ya kufungua, onekana e Bwana, si kwamba sisi ni wema, bali ni kwa neema yako na upendo. Yesu Kristo ukajiziwisha wewe Bwana, ukaonekana wewe Yesu Kristo unayeponya ni wewe Baba. Sifa na utukufu ni zako, hatuchukui hata kidogo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasema asante kwa uweza na nguvu. Tafadhali naomba ukae kwa uwepo wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema shetani, umeshindwa. Umeshindwa. Yesu Kristo alishuka kuzimu akakunyang'anya funguo za mauti kwa jina la Yesu. Hata sisi tunayo hiyo amri ya kunyang'anya funguo ulizoshikilia katika dunia hii, katika anga hili. Tunafunga kila milango yako unayoitumia na upenyo wako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunakushinda kwa damu ya Yesu. Sasa na Ufunuo 12:11 kwa jina la Yesu Kristo. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Yesu ndiye anayefanya, sio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sijamalizia. Haleluya. Haleluya. Nilishia wapi? Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nimelala namna hii, alafu majeshi yanakuja, nafanya hivi, watu kule wanadondoka. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka iliyo ndani yangu ambayo nimeliishi lile neno ambalo mtumishi alikuwa akifundisha usiku ule nikalimeza. Kwa hiyo Yesu anaposema kwamba nitaweka maneno yangu kinywani mwako, sio uongo. Haleluya. Sikiliza. Neno linapoenda, na ndio maana sisi tunatumia maandiko mahali hapa. Tunapotuma neno ni Mungu mwenyewe anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 1 anasemaje? Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo huyo hakikufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa hiyo tunapotuma neno maana yake linafanya kazi, lakini kuna watu wanafanya mzaha na neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapotuma neno linaenda kufanya kazi. Haijalishi tunamwombea mtu tuko redioni, mtu anatapika ndoo. Tunamwombea mtu yuko Mbeya, yuko Arusha anapona. Kwa hiyo neno ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikatamka neno, yale majeshi yakaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Lakini katika ushuhuda mtumishi akasema kwamba tushuhudie kile ambacho umeona. Mimi niliona hicho na watu walianguka. Usiku huo nikaamka, nikamshukuru Mungu pia nikasimama. Ninahitaji kuimarika zaidi. Hapa bado, mwambie mwenzio bado. Bado nakaza mwendo. Bado sijafika. Haleluya! Bado hatujafika, tunakaza mwendo kama Paulo jinsi alivyosema. Sio kwamba tumemaliza, bado. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anampa kwa sehemu yake. Lakini nataka nikutie moyo usimame katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko tayari? Basi namkaribisha mtumishi wa Mungu ili aweze kutupa ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo.
Haleluya. Roho Mtakatifu ameratibu kila kitu. Kawaida sasa ilikuwa tunafika hatua nyingine, lakini ndo tunaanza. Leo si sikukuu jama, siku ya mapumziko. Una haraka ya nini? Tulia tu. Tulia tu. Kwanza katika maandiko amesema Mungu ametupa siku ngapi za kufanya kazi? Ya saba. Watu wengi wanamuibia kila leo. Kwa maana nenda siku kanisani dakika mbili tatu, ngoja amalize tuondoke. Kwenye mishemishe. Hiyo ni kosa. Hilo wengi wa Kristo wengi watakuwa wamepungukiwa na pointi katika ufalme wa Mungu. Sababu kushindwa kuitumia siku moja kipekee vyote. Mimi nilichokipata ni kwamba kuanzia ile saa 12 ya kama ni Jumapili umechagua mpaka saa 12 jioni ni ya Bwana. Kuanzia saa 1 usiku fanya unachotaka wewe. Sasa Jumapili ndio vikao vingi, outing nyingi, mitikasi mingi. Hiyo ni tunamwibia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Dada yangu uliyekuwa unataka kuondoka na kwamba uje hapa mbele ufanye maombi fulani, alafu baada ya maombi utatuambia unataka kwenda Iringa au unataka kubaki Dar es Salaam na kufanya kazi. Utachagua mojawapo hiyo. Katika hayo yote mawili majibu yake yatapatikana leo. Mimi huwa sifanyagi fundishi neno kabla kama kuna mtu amefungwa bila kumfungua kwanza. Njoo huko mbele. Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza hadi ule wa 5.
Kwanza tumshukuru Bwana Yesu kwa kuweza kuzuia mvua kwa muda, na tumemwambia ihamishe ipeleke sehemu nyingine kwa muda hadi tumalize vipindi vyetu hapa. Bwana amefanya, utukufu ni kwake. Isaya sura 61 mstari wa kwanza, napenda nisome mpaka mstari ule angalau wa 4. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu mimi Alista. Alista nimeongeza hapo kwa sababu Bwana amenitia mafuta mimi Alista ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu ambayo ni leo, kuwafariji wote waliao, kuwaagiza hao waliao kutoka Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, na wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa. Zamani watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi hata baada ya kizazi. Amen. Ni Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 4 nimeisoma. Kwa hiyo Roho wa Bwana ndiye anayetenda kazi, sio mimi, wala sio mtumishi Jula, wala sio mtumishi Michael. Bwana mwenyewe alieleza shida yake, alafu akataka kuondoka. Mtumishi akamwambia rudi, unaondoka vipi? Akamwambia ameeleza shida alafu ameondoka, ametoa chaka hapo hapo, ameondoka. Inua mikono juu. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, kwa nauliza jina lake. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, unamfahamu Maria, roho yake, nafsi yake na maisha yake. Unafahamu kila aina mapito aliyopita katika maisha yake. Kwa neno lako Isaya 61, mimi nalituma katika nafsi yake, nalituma katika roho yake, nalituma katika mwili wake. Kokote alikokuwa amefungwa apate kufunguliwa. Madhabahu yote inayoshikilia katika maisha yake ambayo kwenye jina lako Yesu Kristo ninaikata na kuibomoa kwa Kumbukumbu la Torati 12:1-5. Sio baadaye bali ni sasa. Tunaharibu falme zote, mamlaka yote ya kionevu iliyokuwa katika maisha yako imekuonea, haijalishi ni miaka mingapi, kutoka kwenye kizazi cha baba yako, cha mama yako. Mimi nafuta ya watu waliopata kuhusiana nao katika mambo ya mwili na iondosha kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Sio kesho bali sasa. Kwa hiyo ninatuma neno la Kristo ndani ya roho yako. Ninakuja pia na Isaya 42:6-9. Mtu huyu ni mtu aliyeibiwa, alikuwa amenaswa katika mashimo, amefungwa katika magereza, hakuna ayokoa, hakuna atakayerudisha. Lakini leo Yesu Kristo amenituma kumwokoa na kumrudisha. Na Yohana 14:10 ananiambia, amini amini nawaambieni, yeye aniamini mimi, kazi nilizofanya mimi yeye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo, kwa kuwa naenda kwa Baba. Na mimi nafanya kwa jina lake Yesu Kristo aliye. Naye akasema katika neno lake pia, Yesu Kristo huyu huyu katika Yeremia 22:3, Bwana anasema ufanye hukumu na haki ukamtoe Mariamu aliyetekwa katika mikono ya mdhalimu. Huyu ni Mariamu. Ninaenda kumtoa kwenye ile mikono ya mdhalimu, sio kesho bali sasa. Kwenye shimo, kwenye kabila baba yake na mama yake, ukoo, mahali alipoishi katika maisha yake leo ninamtoa akiwa amewekwa kwenye shimo au kwenye pango au kwenye kaburi au kwenye eneo lolote, namfuata kule kuwekwa, kama kwenye bahari, napiga na kuharibu zile madhabahu zilizokuwa zimeteka katika maisha yake kwa jina la Yesu, sio kwa jina langu, kwa mamlaka iliyo ndani yangu, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka kufungua roho yake, kufungua nafsi yake kwa jina la Yesu. Natangaza kumweka huru leo, mbali na mateso, kwa jina la Yesu Kristo. Alikuja Dar es Salaam kutafuta maisha, alikuja kutafuta maisha ile kuishi. Bwana, ikiwa kuna malango ya kuishi maisha yake hapa, na yafunguke sasa. Yalikuwa yamefungwa na yafungua kwa Mathayo 16 mstari wa 14 na 19. Ukasema wewe ndio Petro kabisa, najua mambo yote, utajenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kisha amenipa funguo za ufalme wa mbinguni. Hizo funguo za ufalme wa mbinguni leo nafungua kwenye mikono yake, nafungua kwenye miguu yake, nafungua kokote alikokuwa amefungwa. Mizigo iliyomlemea katika mabega yake naiondosha kwa Yesu, naiondosha. Ile nira ya uovu iliyo katika shingo yake naiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, sio langu. Leo viondoke vyote, falme zote, mapepo yote, majini yote, mizimu yote, nguvu zote za giza zote zimepeleka maisha yake leo zimwachilie kwa jina la Yesu, na kuweka huru roho yako, nafsi yako na mwili wako mara moja, sio baadaye. Leo ninaharibu ufalme wote wa baharini, kwenye anga la tatu, anga la nne, anga la tano, la sita, la saba. Ninapiga kuzimu, ninaharibu nguvu zote za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, sio baadaye. Ninaharibu majini yote, mizimu yote, jini lolote lilikuwa linashikia maisha yako leo naliharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, na kuache huru. Sema asante Bwana Yesu. Inua mikono yako juu zaidi. Yesu Kristo, ninamleta huyu kwako kama alivyo, roho yake, nafsi yake na mwili wake. Geuka. Tulia. Unataka kwenda Iringa au unataka kufanya kazi Dar es Salaam? Bwana Yesu asifiwe. Mmemsikia mwenyewe? Sisi tunasikiza katika hayo mawili. Anataka lipi? Mji umekushinda, unataka kwenda nyumbani, unasikia kusukuma kwenda nyumbani, upewe nauli yako, useme sala yako nauli yako shilingi ngapi tukupe? Ama unataka ukaanze tena kidogo nyumbani, upewe nauli yako uende.
Naipenda, lakini kutokana na ugumu nilionao siogope masomo.
Amen. Piga magoti. Sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya Kristo na kwa ajili yako. Na mikono yako juu. Inua tu mikono juu. Bwana Yesu Kristo, kwa rehema zako zilizokuu, ili asiaibike zaidi katika mji huu, namwombea rehema kwako Yesu Kristo. Naomba katika jina lako Yesu Kristo, naomba huko kwa kina mama, mnaonaje aende kwanza nyumbani akaanze upya, au mnataka awepo Dar es Salaam?
Awepo Dar es Salaam.
Awepo Dar es Salaam. Namsikia analia kama kameshindwa Dar es Salaam.
Kwa sababu ya ugumu.
Eh?
Kwa sababu ya ugumu ndo akataka arudi.
Sababu ya ugumu.
Lakini anaona kwamba milango imefunguka na
Akipata kazi. Kazi amesema ameshapata, pata na hela, alafu zote zinaenda wapi? Sikiliza. Kama utaweza, tunakupa leo na Ijumaa kwenye mkesha hapa karibu. Alafu utaona kitakachotokea. Sasa ulikuwa utakwenda kusini. Eh? Eh?
Nipo kazini.
Umeitwa kazini sasa hizi. Kuna wale wanafanya kazi. Kwa ndio unatakiwa uende sasa hizi. Ah.
Anafanya kazi gani dada?
Mtumishi wa nyumbani
Anafanya kazi.
Kwa hiyo hiyo kazi hana kwa sasa, anayo.
anayo. Sasa hizi anatakiwa saa 6 arudi kazini. Na leo ni Jumapili. Kwa hiyo bosi hajui Jumapili.
Bosi
Nyanyuka. Tafakari bwana. Lakini kama ulikuwa unataka nauli leo, Bwana alikuwa anataka kutoa nauli yako kupeleka hapo. Kwa anataka kuondoka.
Nikipata mtu nitaondoka, sababu nilikuwa nilichukua mwenyewe uamuzi wangu haraka kwamba sasa nitafanyaje, ikabidi nichukue hatua hiyo kwamba naomba mtafute mtu mwingine.
Amen. Unajua kakae, mimi sauti ya kwanza ndio. Sasa utatupigia mahesabu yako nauli ya kwenda kule kwenu shilingi ngapi? Sawa? Kuna mpendwa amesema atakutolea hiyo nauli. Sawa? Bwana atakupa hiyo nauli ya? Sawa? Utaambia baadaye. Sawa? Sio unaondoka sasa hivi.
Kama anaenda mwambie aende, atarudi hapo, si bado yupo.
Kama unataka kwenda.
Si bado yupo, amesema bado hajapata.
Yako wokovu mkuu. Tunaanza kwenye somo. Wokovu mkuu. Mkuu. Neno wokovu mkuu. Roho Mtakatifu na Bwana Yesu Kristo atusaidie tumalize vizuri. Kuna wengine wamekaa na formula tu kwamba lazima tuanze neno kama kawaida na nini, leo tumeanza kivingine. Shuhuda zile peke yake zimetunenepesha wengine. Kiroho. Haleluya. Wokovu mkuu. Wokovu ni nini? Mkuu ni nini? Wokovu ni hali ya kutoka mahali. Kwa mfano yule dada yuko kifungoni, anataka kufunguliwa. Sasa anafunguliwaje? Akishafunguliwa akitoka pale anakuwa amefanywa mpatwa nini? Wokovu. Sasa kama alikuwa amefunga kifungo kikubwa, anapata wokovu mkubwa. Sawa? Yesu Kristo alipokufa pale msalabani alitufanya sisi tupate kupata nini? Wokovu mkuu. Shetani akasikitika sana kwa sababu Yesu alikubali kufa kwa ajili ya sisi wenye dhambi, tuliokuwa na dhambi, tufanye tusiwe na dhambi tena. Bwana apewe sifa.
Amen.
Waebrania 2 sura ya 2 tutasoma yote. Waebrania sura ya 2 yote tutaisoma. Waebrania sura ya 2 yote. Kwa hiyo imetupasa, narudia tena, kuna wengine wale hawajasikia. Waebrania sura ya 2 yote. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Ijumaa tukasikia hapa na Jumatano tulikuwa kule mahali fulani, Roho Mtakatifu alikuwa anawahudumia kila mtu kadri alivyojiachilia. Na hapa inasema vile vile Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe aliwagawia watu. Waebrania sura ya 2 yote. Maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaounena, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kizazi cha kazi za mikono yako, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake akusaza kitu kilichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hatujaona vitu vyote kutiwa chini yake, ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yani Yesu, sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikilie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso, ambaye ni Yesu Kristo. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa, na tena nitakuwa nimemtumaini yeye. Muulize jirani yako, ujali wokovu mkuu namna hii? Amen. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Naendelea mstari ule bi yake. Na tena tazama, mimi nipo hapo na watoto niliopewa na Mungu. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila hatwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hichi kipengele cha mwisho kidogo nimekipenda. Aweza kuwasaidia wanaojaribiwa. Kwa hiyo majaribu ni sehemu ya mtu yote aliyeokoka anaishi katika maisha ya leo, ila kazi kuyashinda. Kristo alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Alifanyika dhambi ili wewe na mimi tupate kuokolewa. Kuna mahali hapa amesema kwamba vitu vyote vinapaswa kuwa chini ya miguu yetu, lakini bado havijaweza kuwa. Ndio maana unakamatwa na mapepo, unaonewa na mapepo, unaonewa na majini. Wako watu hapa wanaota ndoto wanafanya mapenzi usiku kwenye vitanda vyao, wake wa kike na wa kiume, wanaamka asubuhi wanakuta wamechafuka. Wako wengine wanaota wakifanya mapenzi wenyewe kwa wenyewe, yani mtu mwenyewe mwenyewe akiona yeye mwenyewe anajiona akifanya mapenzi, yaani yeye mwenyewe anajifanyia sex mwenyewe. Wapo.
Yuko anayeona, wapo ambao wanafanya mapenzi kwa jinsia moja, yani mwanamke kwa mwanamke mwenzie, mwanaume kwa mwanaume mwenzie, wanaota hizo afu wanaona kawaida tu. Zile ni nguvu za kuzimu. Kuna pepo anaitwa pepo mahaba, ambaye yeye hujibadilisha jinsia zote. Kwa hiyo wewe anamwingia mtu na kufanya hayo mambo. Unampata kwa njia zipi? Maagano na mikataba ya wazazi wenu tangu enzi zile, mila na desturi zetu mbalimbali, chanjo mbalimbali. Alafu nyingine, sasa hivi kuna sayansi na teknolojia. Watu wengi wanapenda kuangalia mambo ya Facebook, internet, Twitter na vitu kama hivyo, ama websites, au pia kuangalia filamu, tamthilia na vitu kama hivyo, au kusikiliza music. Mimi ni kwa zawadi aliyonipa Mungu, mimi ni full equipped katika mambo ya sanaa. Yaani sana naifahamu sanaa kuliko maelezo. Sasa nataka nikwambie, kila picha unazoziona huwa zinaishi. Kila aina ya muziki unaosikia huwa unafanya kazi na unaishi. Sasa ukiwa ni muziki wa kuzimu, utayafanya mambo ya kuzimu. Na ukiwa ni mambo ya mbinguni, utafanya mambo ya mbinguni. Umemsikia mama yangu hapa au dada Flora anasema alikuwa hapendi kucheza muziki. Lakini baada ya kufunguliwa na matendo ya Kristo, sasa hivi akicheza nyimbo anapenda kucheza baadhi ya nyimbo za kweli za Kristo ambazo sikia Mungu anamfunulia kucheza. Ni nini hiyo? Neno liko ndani ya Mungu mle ndani yake. Sasa nimekuja kwenye Twitter, nimesema kwenye filamu, kwenye website zile, kwenye email. Mimi hiyo kitu najua kuvitumia vyote. Sasa mle siku moja nilikuwa naangalia kipindi fulani kwenye internet. Ndani yake kuna kijana mmoja akawa anatoa ushuhuda kupitia hizo Facebook. Anasema kupitia Facebook ameweza kubeba roho nyingi chafu. Alikuwa ni mvulana. Kupitia kuangalia Facebook na ku mnaita nini kile? Naita, naanza kusahau tena. Dorcas wa Kibabu mnaita nini? Unapokuwa na mwenzako mnawasiliana kwa internet, mnafanya nini? Kuchat. Sasa kwa hiyo unaweza ukawa una chat na mtu yuko South Africa, unamwona pale ana chat na wewe, unamfurahia tu. Maskini kumbe unaye chat naye ni boom. Sasa jamaa alikuwa na chat na wasichana kadhaa katika dunia. Na alipokuwa na chat nao, alikuwa anawaambia baadhi ya matendo wafanye, nao walikuwa wanafanya. Vua blouse yako, anavua. Naye anamuona kule kwenye screen amevua. Na mimi navua huko ya kwake, anavua naye ya kwake, huko anavua. Mvulana naye anavua nguo zake moja baada ya nyingine. Yule msichana anavua naye anamuona. Sasa tufanye tendo fulani la ndoa. Wanafanya kupitia hiyo mtandao. Alisema alishafanya na wanawake wasichana takriban 1000. Na akasense kabisa kwamba amefanya nao. Yaani akasikia kabisa kwamba amekutana nao kimwili. Na akawa addict, yani mlevi wa hicho kitu. Hawezi kukaa bila kuangalia Facebook na kufanya nao hivyo. Kwa hiyo siku alikwenda kwenye huduma kama hii ya maombi, alipoombewa na kufunguliwa, yale mapepo yalipoanguka yakasema kwamba tulimkamatia kwenye internet, kwenye Facebook. Unaelewa? Yakasema kupitia Facebook yalimkamata kijana fulani akawa anafanya nao ngono sana. Kwa hiyo baada ya kuombewa na kufunguliwa, zile roho zikaanza kusema. Mtumishi wa Mungu akayafungua yale kwa neema ya Mungu, yakafunguka, yakatoka moja baada ya jingine. Alipofunguka akakumbuka vyote, akasema ni kweli nilikuwa nimefanya hivi na wasichana zaidi ya 1000 kupitia Facebook. Kwa hiyo ninawashauri kwamba watu wasipende kuangalia vitu vyenye kwenye hiyo vitu. Akasema kila picha unaona kwenye internet inaishi. Kila neno linaishi. Sasa nataka nikwambie mfano mdogo tu. Mimi nilikuwa nafanya matangazo mpaka haya mengine ya kimataifa kabla sijaingia kwa Yesu. Unaweza ukakuta unaona kaka simu. Tangazo liko barabarani, simu ni ndogo namna hii, lakini kuna msichana ameacha mapaja karibu yote iko pale, mkubwa kuliko ile simu. Wanatangaza simu, wanatangaza mapaja yule mwanamke, yule msichana. Mnanisikia lakini? Simu ni hiki kidogo tu, ka simu haka ka Kichina labda sio nini, ka Tecno kameandikwa pale. Alafu msichana amevaa nusu uchi. Amejaa yeye ndio amejaa, yeye anaonekana sehemu kubwa kuliko hiyo simu. Sasa watu wataangalia simu, watamwangalia yule msichana. Tayari ukishamwangalia una Kamatwa. Na mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuhakiki hawa warembo. Nawaambia kama mlikuwa mjui wengine. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia wale model unaita. Kwa hiyo unachagua huyu anafaa ama huyu hafai. Na tulikuwa tuangalie wenye sura mbaya. Samahani kama hivyo kuna jifunza sura mbaya, kila mtu ana sura nzuri. Sawa? Au maumbo mbaya. Tulikuwa tunaangalia maumbo ambayo yanalipa, watoto wa mjini wanasema. Sawa? Kwa hiyo ndio tiki ya kwanza. Kwa hiyo ukiwa na haiba ambayo ni nzuri, hata wavulana pia wenye haiba nzuri walikuwa wanatafutwa hapo. Kwa hiyo shetani tunajua ana akili. Shetani ana akili, mwambie mwenzio ana akili. Mwerevu. Na ndio maana ananasa wengi. Hawezi kuchukua. Mimi nilikuwa nasema tulikuwa Tanzania nasema nije, yaani kuna maumbo mazuri mazuri, nilikuwa nasema polygon ni maumbo ambayo haeleweki eleweki, unajua mahesabu. Kwa hiyo achague haya. Wasema warembo warembo, wewe angalia katika matangazo ya simu, matangazo ya mavazi, matangazo kwenye filamu wanacheza sinema, wasema wazuri wazuri ndio wanatumika zaidi na wavulana wazuri wazuri, handsome. Sawa, watanashati. Kwa nini? Wana uwezo wa kuattract, kuvuta watu. Sawa? Kwa hiyo wanachukua watu. Kwa hiyo hata sisi tulipokuwa tunachagua vile ilikuwa hivyo hivyo. Hata mashindano ya urembo wakati ule nilikuwa nashiriki yanaanza, nilikuwa nashiriki kuchagua Miss Tanzania na mtu mmoja tunasema yule Heshim Lundeni. Wale walikuwa wanachagua wote walikuwa wanapita. Walikuwa wanatazama watu wenye maumbo fulani mazuri, mtazamo mzuri. Akili wanadanganyia tu kwamba wanatafuta akili yako nzuri, lakini maana angalia, kwa mfano kuna mmoja alishinda kama yule akili yenyewe hata ya maana hana, ila uzuri wa umbo tu alikuwa anachukua. Mfano wa picha ambazo tunaziona. Sasa sijui kama unaweza kuzuia macho yako kuangalia. Kitakachoweza kukusaidia wewe, nimejifunza kwenye maandiko haya kwamba unapoona picha yenye kushawishi ngono, angalia mara moja, alafu usiendelee kuangalia tena. Lakini sasa tatizo mtu anakuta jicho. Sasa ukishaanza kuganda pale jicho namna hii, unaanza kumvua ule mtu nguo, unaanza kutembea naye, unaanza kufanya naye uchafu, mwisho unaanza kumfuatilia sasa. Ndio. Na Biblia inasema mwangalie mwanamke mrembo mara moja, usiangalie mara mbili. Mara pili unaanza kushawishi. Unaanza kuona mkeo nyumbani hafai. Samahani nikizungumza hiki, naomba mnisamehe kina mama. Wakati wa ujinga nilipita huko. Nazungumza mke wangu pia nisamehe na watoto wangu. Wakati wa ujinga nilijifunza hichi kitu. Samahani, naomba mnichukue kama mchungaji. Sawa, nisamehe tu nitakachokisema. Naamini kwamba nitakihifadhi vizuri. Na heshima dada zangu na mama zangu. Yaani iko hivi, sisi wanaume huwa tunakamatwa na kuona. Wanawake wanakamatwa na kuguswa. Binti ambaye uko hapa, usiruhusu mvulana yote kuugusa mwili wako kama sio mume wako. Akigusa tu hivi, akitembeza mikono yake mara mbili mara tatu, hata kama ulikuwa utaki, utaachilia tu. Sasa sisi tunakamatwa wanaume na kuona. Kwa hiyo mimi nikimwona msichana amevaa labda kimini wakati huo, nikaona kijipaja cheupe kinaanza kuonekana ni mweusi, naanza akimalizia pale kutakuwaje kule ndani. Sasa ukienda ukimchukua ukamalizia zile nguo, unajua sikufichi, unaweza ukasema kabla hujafanya tendo, ningejua wala singemchukua. Kumbe ni kile kivazi tu pale juu ndio kinamfanya kimkamate, lakini kumbe mwili wake ndani wa kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Wa kawaida tu. Kwa hiyo unaweza kusema ngoja niondoke. Sasa hakuna kitu binadamu hataki kama hicho mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeshamvua nguo zake, samahani nazungumza hivyo. Naomba tujifunze. Alafu ukasema unaondoka. Kama ana kisu pale anakuchinja. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yangu nimewahi kufanya. Nikaandikiwa barua kama gazeti, unaandika upande wa kwanza, wa pili, unageuza, we mbaya sana nini, mpaka na leo Bwana Yesu ameniponya katika hili. Haleluya. Sitarudi nyuma. Kwa hiyo kinachoshawishi watu kumbe ni vivazi tu vile. Ulaya wenzetu wanawake wasichana wanaficha hapa kwenye Hapa zaidi. Sasa wengine wanaweza kukuachia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutoke huko nisije mkaona kwa tunazungumzia tu mambo haya. Haya mambo ya chamalizo. Ila napenda kuambia kwa mvulana, usipende kumwangalia msichana zaidi ya mara mbili. Utanaswa. Msichana, usiruhusu mvulana kuugusa mwili wako. Hata kama mmefika mahali mmezoeana, usiruhusu kabisa. Utakuja kuzaa na mtu hukutaka kuzaa naye. Alafu utachukia kilichozaliwa. Wako watu wamepita hapo. Sikutaka nimzae na huyu. Sikutaka nioe na huyu. Basi tu ilitokea bahati mbaya. Bahati mbaya gani? Tuliruhusu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuja, nimesema Facebook, Twitter, email, website, vitu vinavyofanana hivyo sio dhambi. Filamu sio dhambi, ila unaangalia nini? Usiruhusu kuviangalia vitu kwa muda mrefu. Ukiruhusu kuviangalia kwa muda mrefu utashawishika. Kuna watu wanampenda mwanamuziki fulani, kwa kumwangalia kila siku unaanza kuchukua tabia zake zote na roho zake pia na Mungu wake pia. Hiyo kwa nimetoka. Usifikiri nitakaa hapo muda mrefu au shetani akaanza kushangaa na msifie mambo yake. Ashindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Tumesikia mambo mengi, tumehubiriwa kila leo kwamba shetani ni mbaya, shetani anafanya hivi, lakini shetani haji kwa mapembe, haji kwa kutisha, anamtumia mwanadamu. Mungu anamtumia mwanadamu, shetani anamtumia mwanadamu. Mungu anaweza kumtumia mtu wa karibu yako, shetani anaweza kumtumia mtu wa karibu yako ili kukumaliza. Wengi wameangushwa na watu hivyo bila kujua. Bwana Yesu apewe sifa. Niko na peruzi kipengele cha kwanza. Kwa maana ikiwa neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na waliosikia. Mungu naye akashuhudia shuhudu pamoja nao kwa ishara, ajabu na nguvu za namna nyingi, kwa magano ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni hivi, Kristo Yesu amesema na wewe mara kadhaa. Kristo Yesu anasema na mimi leo. Kristo Yesu anasema na kila siku kuhusu maisha yetu tunayoishi leo. Maisha tunayoishi leo kwa ajili ya maisha ya kesho. Unaishi maisha ya aina gani? Lazima ujiepushe na kila jambo ovu. Ngoja. Ngoja tuangalie mstari wa 5. Maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaona, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke? Mungu anamaanisha, anatuambia pia kwa kitabu cha Zaburi utayakuta. Anauliza mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke? Yaani wewe, hebu jiulize Paulina, mimi ni nini? Jiulize wewe mwenyewe. Sema hivi, mimi Alisa ni kitu gani? Mimi Alisa ni kitu gani? Hata Mungu nikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Unajua leo Pasaka wako wengine wako beach saizi. Wanacheza baharini, sawa? Lakini sisi tumekaa hapa lini? Ndugu yangu kule Sinza, unajua kwa wajanja kapaacha kaja huku kukaa, kaacha familia yake kaja huku. Anajua nini? Kuna kitu Bwana atafanya. Ndugu yangu mwingine ameacha Mwenge kwa Mwenge kule, unajua Mwenge town, kaja huku. Mwingine Joti umetoka Mombasa, si wengine huku. Ni nini imefuata? Kristo. Na hakika yake lazima wahudumie. Sio mimi. Tunaendelea. Umemfanya mdogo ama mwanadamu binadamu hata umwangalie. Kumbe Mungu anakuangalia. Mwambie jirani yako, kumbe unajua Mungu anakuangalia. Anakuangalia. Mwambie anakuangalia. Hivi Mungu akikuangalia kuna mtu atakugusa? Kwa nini uguswe? Mungu akikuangalia nani anakugusa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Hapa narushwa mahali fulani. Mungu amenijalia kunipa watoto wawili mpaka dakika hii, wa kiume mmoja na wa kike. Kwa hiyo kama mimi niliwachezea watoto wenzangu wa kike vibaya, basi kuna hatari na mimi nikaona kwangu. Na kama mke wangu aliwachezea wavulana huko wenzake, basi kuna hatari ya kuona pia kwa mtoto wetu kukutana haya. Ila ninayafuta yote kwa jina la Yesu. Kama nilikosea mimi na kama alikosea mke wangu, watoto wetu hawatakula dhambi zetu. Na maandiko yanasema aliyekula zabibu mbichi ndiyo meno yake yatakufa ganzi. Kwa hiyo mtoto hatakufa kwa dhambi ya baba yake au mama yake. Kwa hiyo mimi naombea kabla hajazaliwa na baada ya kuzaliwa. Sitaki kuona binti yangu anachezewa, sitaki kuona mtoto wangu wa kiume anateseka na wanawake wa uongo. Wala sitaki kuona mtoto wangu wa kiume akiharibu wasichana watoto wenzangu wengine. Sawa? Hiyo simruhusu. Na naomba kila siku namfundisha hii ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwape kidogo hii. Uko tayari kusikia? Mke wangu siku moja mtoto wetu wa kiume mdogo wa Etani akawa anamuuliza mama, samani Asha kumi yake hii ni kitu gani? Mama anamwambia dudu. Nikamwambia usimwambie dudu, akichukua kisu akiikata. Si umenielewa? Mwambie hii ni kitu fulani. Ina kazi hizi mbili. Mchungaji leo umechoka, ni mbona unafundisha vitu vigumu? Haleluya. Naomba mnisamehe kama mnielewe. Nafundisha vitu vigumu. Haleluya. Sio mimi, Bwana amenituma. Ina kazi hizi? Na wenyewe mnajua. Lakini zote zinafanyika kwa nidhamu. Bwana apewe sifa. Moja ni kuongeza idadi ya watu duniani na moja ni kujihifadhi kutoa uchafu mwilini. Basi. Haleluya. Sio kuzalisha watu kama kenge huko. Amen. Lakini leo watu wanafanya ndio kastarehe hako. Kila saa unawaza hiyo tu. Ndio maana ukiangalia magazeti yanayonunuliwa sana au picha zinazopendwa sana zile za kukaa ngono ngono tu. Bwana apewe sifa. Aya 7. Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekuvisha taji ya utukufu na heshima. Hivi unajua hiyo? Wewe ni tofauti na ng'ombe, ni tofauti na chipanzi, tofauti na gorila, kima, nyani. Wanasayansi walitudanganya shuleni. Binadamu wa kwanza alikuwa zinga bro, alikuwa kama kima, alianza kwenda hivi, akaenda hivi. Mimi nimesoma historia na nikafanya vizuri sana. Baadaye nikamwambia mwalimu, hii mwongo mzee. Tangu nimezaliwa mpaka nazeeka sasa sijaona nyani anabadilika kuwa mtu. Aliona nionyeshe mkono. Soko aliyebadilika akawa mtu, jamani nionyesheni hapa. Mtu akatembea kabisa. Miaka inaenda hawabadiliki. Ile sayansi ni uongo baba. Biblia inaniambia katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27, na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Wakatawale, akasema wakamuumba mwanaume na mwanamke. Mungu aliumba kwa mimi ninafanana na nani? Na wewe unafanana na nani? Na Mungu au Yesu Kristo aliye hai. Sawa? Haufanani na gorila. Sio kwa mtu. No, fanani kabisa. Fanani hata siku moja. Sifanani. Kwa hiyo unachukua kioo unajiangalia, sema ninafanana na Bwana Yesu, ninafanana na Mungu. Kwa hiyo shetani usinichezee. Haleluya. Shetani hawezi kunichezea kwa sababu najitambua. Shida ya Wakristo wengi leo hawajitambui. Umekaa makanisa zaidi ya 20, umezunguka duniani, umewekewa mikono mpaka wanakuja na kuwekea sasa miguu. Bado ufunguki. Au mjaona? Nenda ningekuwa hapa, ngoja mambo yanakwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amesema hapa atatoa feni humu ndani. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Joto limezidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka tufanye nini unajua? Tukishapata jengo linaloeleweka, tutafunga hapa ma internet, ma TV, manini, ma yote. Alafu ningeweza kuclinic mahali hivi nikakuonesha kuna kanisa moja mtumishi akasemaje, laleni chini niwaombee, imeandikwa kanyaga nyoka na nge na kanyaga nyoka na nge kwa jina la Yesu, na kanyaga nyoka na nge. Anawakanyaga watu waumini wake. Ipo kwenye internet. Nimeona saa mbili anawakanyaga watu, anawaambia wenye mapepo wote, wenye magonjwa piteni mbele. Watu wakina mama, watu vijana, watoto, angalau pale mtumishi anapita pale juu na viatu vyake anakanyaga.
Mapepo yanatoka. Luka 10:19. Nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge, na kanyaga. Kwa sababu usome Biblia vizuri na umsikize Roho Mtakatifu, utakubali ukanyagwe. Mapepo hayatoki. Unaongezewa mapepo mengine yaliyo kwenye miguu. Kwa nini Musa aliambiwa vua viatu vyako afu unakanyaga hivyo viatu hapo juu? Yeye ni msafi kuliko Musa. Kesho yake yule jamaa hajakaa sawa, akamwambia haya sasa kama hivi nahubiri kwa jina la Yesu. Haya jamani. Yaani hata kila vya kufisha havita kuzuru. Imeandikwa haijaandikwa? Haya, nende pale nje mkale majani. Walitoka kama ng'ombe wakaanza kula majani. Jamaa akakaa anatazama anamwambia da. Tazama yule jamaa na suti yake anavyokula majani kuliko hata mbuzi. Yeye kakaa anaangalia hali. Watu wanakula tu. Watu wanakula tu. Watu wanakula tu. Baadaye akasema ah, jamani inatosha. Ingine ndani. Mwingine anaambiwa tosha, mwingine akabeba mkononi anakuja akila ndani. Majani mabichi. Wenye kutapika walitapika, wenye yaani unaona kama vitu fulani hivi wanakuja tu. Basi tuko mwenyewe mtaki ingekuwa tutaweka siku moja hapa tak click naambia angalieni. Nasikia mtumishi anahubiri vitu vya uongo. Huyu aliyekanyaga watu, huyo huyo kawalisha majani. Alafu anajiita mtume. Atawatuma wengi kweli. Bwana apewe sifa. Tuko mstari wa ngapi? Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Hivi unajua hicho? Kwamba kumbe Yesu Kristo ameweka vitu vyote chini ya nyayo zangu. Mwambie jirani yako wewe ni wa thamani sana. Kumbe sisi ni wa thamani sana kuliko gorila. Kuliko nyani.